Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tarehe 24 kuamkia tarehe 25 Ijumaa ya wiki hii tuna mkesha wa Rozari Takatifu katika shrine ya Padre Pio Msimbazi, Dar es Salaam. Shrine ya Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina. Kumbukeni vizuri, mnakumbuka kuna barua ya Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam inaongelea kuhusu kile kikundi cha Society of St. Pius the Tenth ile ambayo nafikiri wanakaa maeneo ya Tegeta A. Kumbuka vizuri, sio hapa, sio shrine ya Padre Pio. Baba Askofu haongelei shrine ya Padre Pio Msimbazi. Hiyo Society of St. Pius hiyo ni tofauti na hapa. Kwa hiyo tunakumbuka vizuri wale waliotoa uaskofu wakakosana na Baba Mtakatifu, tunajua imetengwa na kanisa, sio hiyo. Sisi ni shrine ya Padre Pio hapa Msimbazi, Padre Pio wa Pietrelcina, padre ambaye alikuwa ni Mkapuchini, tunajua vizuri. Kwa hiyo wale ambao wanasema sijui ndio sisi tumefungiwa na nini, hapana, naomba get it right, sio hapa ni shrine ya Padre Pio. Tunaendelea vizuri kama kawaida, tuko ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, hatuna shida yoyote. Ni kituo cha hija, kituo ambacho unakuja kusali, tunapata rehema kamili. Basi karibuni sana katika shrine ya Padre Pio tarehe 24 mwezi huu Ijumaa kuamkia Jumamosi, tutakuwa na mkesha wa Rozari Takatifu. Tutakuwa na kwaya kutoka FM chuo, watakuja wataimba hapa. Kwa hiyo vibe kama kawaida, kusali, kumwimbia Mungu, kumtukuza, kusikiliza mafundisho mbalimbali. Karibuni sana katika shrine ya Padre Pio hapa Msimbazi, Dar es Salaam. Ukifika tu parokia Msimbazi, unanyosha moja kwa moja kama vile unaelekea makaburini, unakutana na geti, unaingia ndani pale. Hapo ndio penyewe, hapo ndio shrine ya Padre Pio. Karibuni sana jamani katika shrine ya Padre Pio. Mungu awatunze sana. You are welcome. Karibuni sana.